Mzingo wa habari. Tunaanza na habari za kitaifa.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Ridhiwani Kikwete amesema kuwa Tanzania inapeleka Mwenge wa Uhuru juu ya Mlima Kilimanjaro ili kuitangazia dunia kuwa muungano ni imara na pia itaendelea kulinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Amesema kwa mwaka huu Rais Samia Suluhu Hassan ndiye aliyeamua Mwenge wa Uhuru upelekwe juu ya Mlima Kilimanjaro baada ya kuhitimisha mbio zake kwa siku 195. Amesema hayo katika hifadhi ya taifa ya Mlima Kilimanjaro wakati wa hafla ya kupokea kikosi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ ambacho kimepewa jukumu la kupeleka Mwenge wa Uhuru na bendera ya Tanzania katika kilele cha Mlima Kilimanjaro.
Muungano wetu umetimiza miaka 60 mwaka huu, na mapinduzi takatifu ya Zanzibar nayo pia umetimiza miaka 60 mwaka huu. Mwaka huu pamoja na kumbukumbu hizo, tunamkumbuka Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa sasa ni miaka 25 tangu aage dunia, na kwamba sisi tumebaki tuko salama, imara na tunaendelea kuishi katika maono yake haya. Aidha, nataka kutumia jukwaa hili kuieleza dunia Tanzania inaupeleka Mwenge wa Uhuru juu ya mlima wa Kilimanjaro ili kuitangazia dunia kuwa muungano wetu ni imara baada ya miaka 60 na kwamba tunaendelea kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar baada ya miaka 60 pia. Kwa kutumia falsafa hii ya Mwenge wa Uhuru na mlima Kilimanjaro, sasa twende tukaitangazia Afrika na ulimwengu wote. Nawatakia heri wakimbizaji wote wa mwenge wakiongozwa na Luteni Kanali Khalid.
Kwa upande wake, Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Pindi Chana amesema kupandishwa kwa Mwenge wa Uhuru Mlima Kilimanjaro mwaka huu kunaleta hamasa ya uzalendo kwa wananchi. Kiongozi wa kikosi kinachopandisha mwenge Mlima Kilimanjaro, Kanali Khalid Hamis, amesema wataulinda, kuutunza na kuufikisha salama mwenge pamoja na bendera ya Tanzania katika kilele cha mlima huo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali imeweka kipaumbele kwenye maendeleo ya jamii endelevu ikiwemo ujenzi wa nyumba za bei nafuu na kuhakikisha upatikanaji wa huduma muhimu za maji safi, usafi wa mazingira na umeme. Ameyasema hayo kwenye mkutano wa mwaka wa pamoja kati ya Umoja wa Afrika na jumuiya za taasisi zinazojishughulisha na mikopo ya nyumba kutoka nchi za Umoja wa Afrika AUHF. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameongeza kuwa serikali imepiga hatua kubwa za kukabiliana na mahitaji ya makazi ya watu wanaoongezeka siku hadi siku kwa kuzingatia uwezo wa kumudu gharama za nyumba na makazi endelevu. Rais Dr. Mwinyi amezisihi taasisi hizo kutoa mikopo nafuu ili wananchi waweze kumudu gharama za nyumba kwa urahisi.
Ni matumaini yangu kwamba baada ya mkutano huu mashirika yetu ya ndani ikiwemo shirika la nyumba, mashirika kama ZSSF wataweza kufanya majadiliano na taasisi mbalimbali zinazotoa mikopo kwa ajili ya makazi nafuu ili waweze kuzijenga hapa Zanzibar na watu wetu waweze kupata makazi mazuri. Kwa hivyo huu ni mkutano ambao umewaleta wadau ambao ni mategemeo yetu makubwa ni kwamba baada ya mazungumzo yao basi watatengeneza ushirikiano ya jinsi gani ya kuweza kuzijenga za gharama nafuu, lakini vile vile kuweza kutoa fedha au mikopo kwa hao ambao watahitaji kupata nyumba hizo.
Ameeleza kuwa serikali kupitia shirika la nyumba la Zanzibar ZHC imeweka mipango kadhaa ya kuinua upatikanaji wa nyumba za bei nafuu hasa kwa familia za kipato cha chini na cha kati, ikiwemo ujenzi wa miradi mikubwa ya nyumba inayokidhi mahitaji ya ukuaji wa miji na kuhakikisha serikali inafanikisha malengo yake.
Mzingo wa habari unakupeleka katika habari za biashara.
Serikali imesema itaendelea kusimamia na kuratibu kwa ufanisi shughuli za uchumi wa buluu nchini ili kuhakikisha wananchi wananufaika na ipasavyo kwa kutumia rasilimali hizo kwa ukuaji wa uchumi na maendeleo endelevu. Hayo yameelezwa na Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Daktari Ashatu Kijaji wakati wa kikao cha Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Maji na Mazingira cha kuwasilisha taarifa ya utekelezaji wa mkakati wa utekelezaji wa Sera ya Taifa ya Uchumi wa Buluu ya mwaka 2024 kwa kipindi cha Julai hadi Oktoba 2024 pamoja na taarifa ya utekelezaji wa mkataba wa Nairobi wa hifadhi ya mazingira ya bahari jijini Dodoma.
Amesema katika kuhakikisha usimamizi huo unafanikiwa, ofisi ya makamu wa rais imeandaa mapendekezo ya uanzishwaji wa idara ya maendeleo ya uchumi wa buluu itakayokuwa na jukumu la kuratibu, kufuatilia na kufanya tathmini ya utekelezaji shughuli zote za sera hiyo. Katika kuhamasisha matumizi endelevu ya rasilimali za maji, Dr. Kijaji amefafanua kuwa serikali itaandaa mpango wa matumizi ya maeneo ya rasilimali za maji, ambapo mwongozo wa maandalizi ya mpango wa matumizi ya maeneo ya rasilimali za maji wa mwaka 2023 umeandaliwa.
Unaendelea kusikiliza Mzingo wa Habari, na sasa ni habari za mataifa ya Afrika.
Mlipuko wa lori la mafuta umeua karibu watu 100 nchini Nigeria. Msemaji wa polisi nchini humo Lawan Shiisu Adam amesema hadi sasa wamethibitisha vifo vya watu 94, huku akionya kuwa idadi hiyo inaweza kuongezeka. Polisi wameendelea kueleza kuwa wengi wa walioathiriwa walikuwa wakijaribu kuchota mafuta yaliyomwagika baada ya lori hilo kuanguka jana jioni katika mji wa Maja jimboni Jigawa. Chama cha madaktari nchini Nigeria kimewataka wahudumu wa afya kuwasili haraka kwenye vituo vya dharura vilivyo karibu ili kusaidia kutoa huduma kwa idadi kubwa ya majeruhi. Ajali kama hizi zimekuwa zikitokea mara kwa mara nchini Nigeria na kusababisha vifo vya mamia ya watu. Na shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kuwa mamilioni ya watu katika eneo la kusini mwa Afrika wanakabiliwa na njaa kwa sababu ya ukame wa kihistoria ambao unatishia kusababisha maafa makubwa ya kibinadamu. Miezi kadhaa iliyopita, nchi tano ambazo ni Lesotho, Malawi, Namibia, Zambia na Zimbabwe zilitangaza hali ya janga la kitaifa kutokana na ukame ambao umeharibu mazao na kuangamiza mifugo. Katika taarifa iliyotolewa leo ikiwa ni siku ya chakula duniani, WFP imesema kuwa Angola na Msumbiji pia zimeathirika pakubwa na kuonya kuwa mgogoro huo unatarajiwa kuongezeka kuanzia mwezi huu wa Oktoba hadi kipindi kijacho cha mavuno mnamo Machi ama Aprili mwaka ujao. Msemaji wa WFP katika eneo la kusini mwa Afrika, Thompson Phil, amesema ukame wa kihistoria umeathiri zaidi ya watu milioni 27 kote katika eneo hilo la kusini mwa Afrika na kwamba takriban watoto milioni 21 wanakabiliwa na utapia mlo.
Mzingo wa Habari unakuletea habari za kimataifa.
Umoja wa Ulaya umeanza mkutano wa kilele na mataifa ya Ghuba. Mkutano huo ni sehemu ya msukumo wa kidiplomasia wa umoja huo kwa washirika wake wa mbali ili kuungwa mkono kimataifa katika azma yao ya kuitenga Urusi. Lengo la mkutano huo ni kukutana na mataifa sita tajiri ya Kiarabu yaliyopo kwenye Baraza la Ushirikiano la Ghuba ili kuwa na uhusiano wa kimkakati kwa kutambua ushawishi wa nchi hizo hasa katika migogoro kama vita vya Ukraini na huko Mashariki ya Kati. Tangu uvamizi wa Urusi nchini Ukraini, Umoja wa Ulaya wenye wanachama 27 umefanya mikutano kama hiyo na mashirika mengine ya kikanda ikiwa ni pamoja na Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Kiusalama ya Nchi za Kusini Mashariki mwa Asia, ASEAN, pamoja na Jumuiya ya CELAC inayokusanya mataifa ya Caribbean na Amerika ya Kusini. Na nchi 16 za Umoja wa Ulaya zilizotuma pia wanajeshi kwenye kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanoni, UNIFIL, zimesema hazina nia ya kujiondoa kusini mwa nchi hiyo. Waziri Mkuu wa Italia Giorgia Meloni anayetarajiwa kufanya ziara nchini Lebanoni siku ya Ijumaa amesema kuwa itakuwa kosa kutii ombi la upande mmoja. Hayo yakiarifiwa, watu watano wameuawa kufuatia mashambulizi ya Israel kwenye mji wa Nabatieh kusini mwa Lebanon. Wizara ya afya ya Lebanon imesema mashambulizi hayo yalilenga jengo la manispaa. Shirika rasmi la habari la Lebanoni liliripoti kuwa Israel ilifanya mfululizo wa mashambulizi ya anga dhidi ya Nabatieh na maeneo ya jirani ikiwa ni pamoja na Zabden na Kfar Tibnit.